Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, ninawakaribisha tena siku ya leo, watu wa Mungu ambao mnatufuatilia kutoka nje ya Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi na Rwanda pia, lakini pia ambao mnatufuatilia hapa Tanzania na mikoa yake. Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha kwenye chaneli yetu ya Neno la Uzima ili tuendelee kubarikiwa sote. Mimi ni mtumishi wa Mungu Elias Yesaya na ninakuletea neno la uzima kutoka nchini Tanzania. Wewe unanifuatilia kutoka kule nchi za magharibi, ikiwa ni Australia, ikiwa ni Marekani, ikiwa ni mahali popote pale, twende pamoja masaa haya ili tukaangalie neno la uzima linasema nini. Na neno la uzima leo linahusiana na ubatizo. Ubatizo. Je, ubatizo ni nini? Na kwa nini unapaswa kubatizwa? Nini umuhimu wa kubatizwa? Hicho ndicho tunachokwenda kuangalia leo. Wewe unayenifuatilia, kuwa na mimi na usubscribe hiyo chaneli yetu ya Neno la Uzima hapo, ili usipitwe na neno la uzima kutoka katika chaneli yetu, na mimi nitakuombea na utabarikiwa. Tunaposoma Biblia tunapaswa kuelewa ya kwamba ipo misingi kadhaa ambayo imejengwa katika Biblia kwa ajili ya wokovu wetu. Ipo misingi kadhaa ambayo imejengwa kwa ajili ya wokovu wetu, na hivyo uwe pamoja na mimi. Hebu tusome katika kitabu cha Warumi sura ya 6 na ile fungu la kwanza na kuendelea. Tutaanzia fungu la kwanza, Warumi sura ya 6 na ile fungu la kwanza. Biblia inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Maana watu wanasema tunaokolewa kwa neema. Paulo anasema katika kitabu cha Warumi, anasema je, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Anasema nini? Anasema hasha, yani hapana, hatupaswi kudumu katika dhambi ili neema iwe nyingi. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sisi ambao tulikufa kwa ajili ya hiyo dhambi ili itoweke kwetu. Kifo gani anachokitaja Paulo katika kitabu cha Warumi? Kwamba sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Ya 6 fungu la 3 anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Yaani kile kitendo cha kubatizwa, kitendo cha kuzamishwa kwa maji, kwenye maji mengi, tulikufa kama alivyokufa Kristo, lakini sisi tulikufa katika mauti yake, na baada ya kufa katika mauti yake tukafufuka pamoja naye. Tukafufuka pamoja naye. Sisi tuliobatizwa tulibatizwa katika mauti yake. Anasema basi tulizikwa pamoja naye. Sikiliza, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Yaani Yesu alikufa akazikwa kwenye kaburi, vivyo hivyo na sisi ambao tunatenda dhambi tunakufa kwenye maji tunapozamishwa. Tulikufa katika ubatizo tukazamishwa kwenye maji. Kwa hivyo alivyofufuka Yesu, na sisi ndivyo tulivyofufuka kutoka kwenye maji, tukaenenda katika uzima aliyokuwa nao Kristo. Kwa hivyo kumbe kubatizwa ni kuzikwa na kuzika utu wa kale na kuzika dhambi zote na kuzika maovu yote. Na unapofufuka kutoka kwenye maji, maana yake unaishi katika uzima usiokuwa na dhambi. Maana yake unatakiwa uachane na nini? Na dhambi tangu siku ulipozamishwa kwenye maji. Tulikufa katika mauti yake, tulibatizwa katika mauti yake, tulizikwa pamoja na Kristo, tukafufuka pamoja naye. Kwa hivyo ubatizo unaashiria kufa na kufufuka pamoja na Kristo, kuyaacha ya kale, kuacha dhambi ambazo ulikuwa nazo. Unaenenda katika uzima, unaenenda kwenye nuru, unafuata yale ambayo Kristo anataka uyafate. Maana yake sasa ni kwamba ubatizo ambao si wa kuzamishwa kwenye maji ni batili. Na zimekuwepo batizo nyingi katika ulimwengu wa leo. Watu wanasema mimi nimebatizwa. Na inawezekana hata wewe unayenifuatilia kutoka pale Kongo, Kenya, unayenifuatilia kutoka Tanzania pia, Mbeya, Arusha, Tanzania, Dar es Salaam, inawezekana ulibatizwa ubatizo batili. Ubatizo huu batili ni upi? Ubatizo batili ni ule wa kunyunyiza maji kwenye kichwa. Ubatizo batili ni ule wa kuruka moto. Watu wanaruka moto. Kuna mahali fulani video moja niliona watu wanaruka moto na ndio ubatizo huo. Na wengine niliona mchungaji mmoja anawachapa watu kwa kutumia mkanda wake aliouvaa, anasema anawabatiza. Ubatizo. Kwa hiyo batizo zimekuwepo nyingi, lakini tumesoma katika kitabu cha Warumi hapa sura ya 6 kwamba ubatizo unaashiria kufa na kufufuka na Kristo. Kwa hivyo vyovyote vile wewe ambaye haukuzamishwa kwenye maji mengi ukafa, ule utu wako wa zamani ukafa, maana yake haukubatizwa. Maana yake ubatizo uliobatizwa ni batili, watu wa Mungu. Wewe ambaye umenyunyizwa maji kwenye kichwa, hasa ulinyunyizwa ukiwa mtoto mchanga, umebebwa kwenye mikono, umebebwa na mama yako, umebebwa na baba yako na mlezi wako, ulikuwa hautambui chochote, ukanyunyiziwa maji, maana yake huo sio ubatizo. Kwa nini? Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo 28 na mstari wa 19. Katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 19 Biblia inasema hivi. Anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Aha, sharti la kwanza ni kwenda ulimwenguni kuwafanya watu wawe wanafunzi wa neno la Mungu. Kwa hivyo mkishawafanya watu wawe wanafunzi wa neno la Mungu, wanakuwa na vigezo vya kubatizwa. Kwa hivyo mtoto mdogo mchanga hawezi akawa mwanafunzi wa neno la Mungu kwa sababu hakuna anachokielewa. Hana vigezo vya kubatizwa mtoto mdogo, kwa sababu sharti ambalo tumepewa katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 tunaambiwa enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hivyo ni lazima mtu awe mwanafunzi. Kwa hivyo mtoto mdogo hawezi akawa mwanafunzi, bado haelewi kwa sababu ni mtoto mchanga. Kwa hivyo anayekuwa mwanafunzi ni yule anaelewa, na ndio maana katika maisha yetu ya kawaida ya kimwili tunapopeleka watoto wetu, tunapeleka watoto ambao wanauelewa. Kuanzia mtoto wa miaka 4, 5 anauelewa, anakwenda kusoma kidogo, anaenda kusikiliza, lakini bado hajafikia hatua ya kuamini. Lakini hata kama ataelewa na ataamini, bado anatakiwa awe ni mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi ya kukataa dhambi. Kwa hivyo mtoto mdogo hawezi kufanya maamuzi ya kuikataa dhambi kwa sababu ni mtoto mdogo, hafahamu. Anapokuwa mtu mzima, anapofikisha miaka 18, tayari anajua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Anajua uzinzi ni mbaya na ulevi ni mbaya, anafahamu. Kwa hivyo anatakiwa aamue yeye mwenyewe kutoka moyoni mwake. Kwa hivyo hatupaswi kuwabatiza watoto wachanga kama makanisa mengine yanavyofanya. Na makanisa haya ambayo yanafanya hivyo ni makanisa ya kanisa ambalo linaongozwa na mamlaka ya kutoka Rumi, na pia na Walutheri pia na Waanglikana wamekuwa wakifanya ubatizo wa namna hii. Na ubatizo huu ulitoka wapi? Kwa sababu ubatizo wa kwenye Biblia umesema abatizwe anayeamini, aaminie na abatizwe, asiyeamini asibatizwe. Kwa hivyo ni lazima uamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, ndipo utabatizwa. Kwa sababu ubatizo umebeba mustakabali wa wewe kufa na kufufuka kutoka kwenye dhambi. Kwa hivyo ni lazima uamini pia kwamba kuna aliyekufa na akafufuka kwa ajili yako. Kwa hiyo hivi vitu viko connected, vinaunganika pamoja. Lazima uamini. Kwa hivyo mtoto mdogo hawezi kuamini. Ni Konstantini kutoka kule Rumi ndiye alileta ubatizo huu ndani ya kanisa Katoliki. Aliingia ndani ya kanisa, of course alikuwa kanisa Katoliki, ila huyu Konstantino Mrumi aliingia ndani ya kanisa la waliokuwa wanatunza amri 10 za Mungu. Waabudu wa kweli walikuwa wanamwabudu Mungu. Na alivyoingia ndani ya kanisa, historia inasema kwamba aliogopa kuzamishwa kwenye maji, na viongozi wake wakamwambia, wewe kama mfalme mwenye mamlaka hautakiwi kuzamishwa kwenye maji. Tutafanya nini sasa? Akawaambia, waambieni hao Wakristo ambao wanazamisha kwenye maji watafute namna ya kunibatiza. Kwa hivyo Konstantini akatafutiwa namna na Wakristo wa pagani waliokubaliana na mafundisho ya kipagani kuingia ndani ya kanisa ili wambatize. Kwa hivyo wakapitisha ubatizo wa kunyunyuzia kwenye maji.
Kwa hivyo Konstantini akanyunyiziwa maji kwenye uso wake, na hivyo wakaita ubatizo. Kwa hivyo wakaubatili ubatizo wa kweli ambao umetajwa katika Biblia. Kwa hivyo kihistoria ukifuatilia unajua ya kwamba haya mambo yalianzia wapi, lakini uhalisia unasema nini? Wewe unayenifuatilia kutoka Kenya, Kongo, Uganda, Rwanda, Tanzania, ni kwamba Biblia imesema katika kitabu cha Warumi kwamba tulikufa na kufufuka na yeye aliyekufa. Sisi tulikufa kwa kuzamishwa ndani ya maji, kwa mujibu wa Warumi sura ya 6 na kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kwa hivyo ubatizo wa watoto wadogo ni batili kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa hivyo ni ubatizo ambao uliletwa na Konstantino ndani ya kanisa kwa mujibu wa kuwakosesha watu wa Mungu. Maana unapombatiza mtoto mchanga anapokuwa, kwa sababu ubatizo ni ondoleo la dhambi, na mtoto mchanga hana dhambi ya kutenda, ana dhambi ya asili ambayo Mungu huiondosha kwa neema yake. Hata akifa mtoto mchanga anakuwa na heri, kwa sababu Mungu anakuwa ameiondosha hiyo. Kwa hiyo mtoto mchanga ukimbatiza, akikuwa mtu mzima anatenda dhambi ya asili ya kutenda mwenyewe, sio ile asili ambayo ilitoka kwa Adam, anatenda dhambi ya kwake mwenyewe. Kwa hivyo ukimwambia batizo, anasema nilibatizwa nilikuwa mtoto mchanga. Kwa hivyo umemkosesha, unakuwa umemkosesha kwa sababu anakuwa amekalili jambo hilo. Kwa hiyo wapendwa mnaonitazama, ubatizo wa kweli ni wa kuzamishwa kwenye maji mengi, kufa na kufufuka pamoja na Isa bin Mariam, Yesu Kristo, Masihi Isa. Yeye alikufa akafufuka, na ni kielelezo cha kwamba na sisi tukiziacha dhambi tukazamishwa kwenye maji tunakuwa tumekufa na kufufuka pamoja naye. Katika kitabu cha Waefeso, maana batizo tumeona zimekuwa nyingi sana. Batizo ni nyingi sana, tumeangalia hapo. Batizo zimekuwepo za kuchapwa fimbo, batizo za kuruka moto, batizo za mchungaji fulani au nabii fulani anapanda kwenye mti anamkojolea mtumishi wa Mungu kwamba ule mkojo ni ubatizo. Ni batizo za shetani zilizoletwa na Ibilisi. Huo ni ubatizo wa shetani uliletwa na Ibilisi. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ile fungu la 5. Fungua nami Waefeso sura ya 4 na ile fungu la 5. Waefeso sura ya 4 fungu la 5. Hebu tazama Biblia inasema kuna batizo ngapi? 4 mstari wa 5 Waefeso. Waefeso 4 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Bwana mmoja, imani ni mmoja na ubatizo ni mmoja. Hili ni somo la imani. Tutakuja kujifunza kwamba imani zimekuwepo nyingi sana katika ulimwengu huu wa leo. Imani ni nyingi sana na madhehebu sasa hivi ni mengi sana. Lakini Biblia Takatifu inasema imani ni mmoja, ubatizo ni mmoja na Bwana ni mmoja. Sasa imekuwaje batizo zimekuwa nyingi kiasi hicho? Ni kwa sababu shetani anatafuta kuwafungia watu mlango wa kuingia katika uzima wa milele, kwa sababu ubatizo umejengwa katika kufufuka kwake Yesu Kristo, na kufufuka kwake Yesu Kristo ndio wokovu wetu ulipojengwa. Kwa hivyo shetani anajua, mpendwa, shetani anajua ya kwamba ukiamini ukabatizwa utakuwa umetimiza agizo ambalo Yesu alitekeleza kwa vitendo, kwa kufa na kufufuka. Kwa hivyo ni lazima awafungie watu nje wasibatizwe. Kwa hivyo imani zimekuwepo nyingi na batizo zimekuwepo nyingi kama tulivyoangalia. Waefeso sura ya 4 mstari wa 5 nasema Bwana mmoja, imani mmoja, ubatizo mmoja. Lakini leo pamekuwepo na batizo nyingi, batizo za kukojolea watu, batizo za kupiga watu fimbo, batizo za kuruka moto, batizo nyingi za kunyunyiza maji kwenye kichwa. Lakini ubatizo wa kweli ni wa kuzamisha kwenye maji. Wewe unayenisikiliza, tambua ya kwamba hakuna ubatizo mwingine wa kweli isipokuwa wa kuzamishwa kwenye maji. Kama ulibatizwa kwa kunyunyizwa kwenye maji, ninakuthibitishia kwa mujibu wa Biblia, hakuna aliyebatizwa kwa kunyunyizwa kwa maji. Na watasema ya kwamba wamepewa mamlaka, kanisa limepewa mamlaka ya kufunga kilichofungwa mbinguni, kwamba watakachokifunga wao kitafungwa mbinguni, watakachokifungua wao kitafunguliwa mbinguni. Ni kweli kabisa, lakini pasipo kuikanyaga. Ni kweli kabisa, lakini pasipo kuiweka kweli ya Mungu chini. Unapoiweka kweli ya Mungu chini, unaondoa Biblia, unapunguza mambo kwenye Biblia. Mungu anasema wewe utakuwa mdogo sana katika ufalme wa Mungu. Wewe unayefanya hivyo utakuwa mdogo sana katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hutakiwi kukanyaga kweli ya Mungu chini kwa kufata mapokeo ya wanadamu.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Wakolosai sura ya pili na mstari wa 12. Angalia na mimi katika kitabu cha Wakolosai sura ya pili na mstari wa pili. Wakolosai sura ya pili na mstari wa pili, Biblia inasema nini? Kolosai 2 mstari wa pili. Wakolosai 2 mstari wa 12 tafadhali. Wakolosai 2:12, Biblia inasema hivi: mkazikwa pamoja naye. Wakolosai 2:12, Biblia inasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa hivyo sisi tulibatizwa pamoja na Yesu. Kwa hivyo sisi tulizikwa na Yesu katika ubatizo. Yeye alizikwa katika kaburi akiwa amekufa, sisi tukazikwa katika ubatizo tukiwa tumekufa. Maana yake dhambi inaleta mauti ya kiroho na ya kimwili. Kwa hivyo tulizikwa kwenye ubatizo. Alafu baada ya kuzikwa kwenye ubatizo tukafufuliwa pamoja na Yesu jinsi alivyofufuka kutoka kwenye mauti, na sisi tukafufuliwa. Na hivyo tunatakiwa tutembee tukiwa na uzima. Maana yake nini? Tusiruhusu tena kufa. Kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana anasema tunaye muombezi, tukitenda dhambi tunaye muombezi. Lakini sasa tusizoee kwamba kwa sababu tunaye muombezi tukaendelea kudumu kwenye uzinzi. Inafika wakati huyo muombezi atafunga mlango wa kuombea. Na akifunga mlango wa kuombea, maana yake rehema imefungwa na hakuna tena cha kujitetea, hakuna udhuru. Hiyo ni Wakolosai 2:12, anasema tulizikwa pamoja naye katika ubatizo na tukafufuka pamoja naye. Kwa hivyo ubatizo ni kuzikwa. Kwa Kilatini wanasema baptizieni. Baptizieni, yani kufunika, kufukia. Na furahi hata katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema kubatizwa ni kuzika. Yes, ni kuzika. Nenda kasome ule ukurasa wa 419 katika kitabu cha Kanisa Katoliki kinaitwa Katekisimu ya Kanisa Katoliki, ukurasa wa 419. Wanasema ubatizo ni kuzika, sio kunyunyiza maji. Kwa hivyo wao ndio waliamua walete mkakati huo wa kunyunyiza maji, wakaenda kinyume na maagizo ya Mungu na kuyaondoa. Biblia imesema yeyote atakayeondoa maneno ya kitabu hiki, huyo itampasa hukumu kubwa sana. Tuangalie katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 36 na 39. Warumi 8 mstari wa 36 na 39. Biblia inasema hivi: kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Kwa ajili ya Kristo tunauawa mchana kutwa, kwa ajili ya yale matukio na dhambi tunazozipitia, kwa ajili ya yale machangamoto tunayoyapitia. Kwa ajili ya Kristo tunauawa mchana kutwa, tunapitia hayo mambo kama kondoo wa kuchinjwa. Katika mstari wa 37, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. 38, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yasiyokuwapo wala yenye uwezo. Mstari wa 39, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sisi tunakufa mchana kutwa, tunapitia yale aliyopitia Kristo. Kwa hivyo kuna mambo hayatakiwi kututenga na Kristo. Tunapaswa kuelewa ya kwamba kile ambacho kinatuunganisha sisi na Kristo ni ubatizo, kuzamishwa kwenye maji, na sio kunyunyizwa, na sio kuruka moto, na sio kukojolewa na mchungaji mkojo, na sio kupigwa fimbo. Na wakati mwingine kuna ubatizo niliuona, mtumishi, mshiriki anaenda kwa mchungaji, anapigwa kofi, eti ni ubatizo upitie maumivu fulani, anapigwa kofi kubwa. Shetani ametengeneza vitu vya kuwadanganya watu na kuwapoteza na kuhakikisha hawauoni uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele umejengwa kwenye kuamini na kubatizwa. Biblia imesema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi na kuwabatiza. Akitoka kuwa mwanafunzi anabatizwa. Ubatizo ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Kwa hivyo wale wanaosema Yesu hakufa, Yesu hakuzikwa, Yesu hakufa, Yesu hakufufuka, maana yake nini? Maana yake wanapinga kila ambacho Mungu alikitimiza Mungu alikitimiza, maana ilikuwa ni mpango wake wa kuwaokoa wanadamu, kwamba ni lazima Isa bin Maryam, Masihi Isa, atakuja, atakufa na atafufuka, na akifufuka maana yake atakuwa ameshinda mauti. Maana yake ni kwamba kwenye ufufuo wa wafu, yani kiama, watu watafufuliwa kwa nguvu ya ufufuo aliyofufuka nao Yesu Kristo. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yohana 3 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yeyote asiyebatizwa, yeyote asiyekubali kubatizwa hawezi akaingia kwenye ufalme wa Mungu. Never. Hii ni kwa mujibu wa Isa bin Maryam. Na watu wanasema kwamba manabii hawapingani, yule aliyekuja na hiki na huyu aliyekuja na hiki, basi inatakiwa kufuata. Kwa hivyo huyu Yesu alisema, amini amini nakuambia, katika kitabu cha Yohana 3:5, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, yani unapozaliwa, unapobatizwa, ukitoka kwenye maji unabatizwa pia kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, unakuwa umebatizwa. Hauwezi ukabatizwa kwa maji afu usibatizwe kwa Roho. Sasa kuna watu wamebatizwa kwa maji hawajabatizwa kwa Roho. Maana yake nini? Roho Mtakatifu unapewa siku hiyo. Yaani kitendo cha kubatizwa, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kama usipobatizwa kwa kuzamishwa kwenye maji, huwezi ukauona ufalme wa Mungu. Wewe ambaye ulibatizwa kwa kunyunyiziwa maji kwenye uso, never, haukubatizwa. Wale ambao wazivunjao sheria za Mungu na amri 10 za Mungu wanasema hizo zimepitwa na wakati, alafu wamekubatiza wewe, ulioga kama anayeoga kawaida bafuni au aliyeenda kwenye bwawa. Yeye anayebatizwa ubatizo wa kweli ni yule ambaye ameamini, anashika sheria za Mungu na amri 10 za Mungu, ameamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, anampokea Yesu kwa mikono na moyo na miguu na kichwa na macho na kila kitu, anamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, anazamishwa kwenye maji, alafu anafufuka. Alafu baada ya kufufuka kutoka kwenye maji, maana alikufa na akazizika dhambi zake, anabatizwa kwa Roho, kuzaliwa kutoka juu. Roho wa Mungu anakuja anakujaza nguvu. Akishakujaza nguvu, maana yake unakuwa mtakatifu. Na sikudanganye mtu eti kwamba hakuna watakatifu. Watakatifu wapo, na ndio maana Biblia inasema sisi ni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Anasema iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 na ule mstari wa 36 na 37, Biblia inasema wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo alichukuliwa na Roho katika kitabu cha Matendo sura ya 8, akapelekwa mbio kwenye gari la towashi. Huyu towashi alikuwa anatoka Ethiopia. Alikuwa ni mtu mweusi, anatoka Ethiopia, alikuwa ni Mkushi. Wakati anasoma kitabu cha Isaya, yule towashi Mkushi, Filipo akamuuliza, yamekuelea? Yaani umeyaelewa haya unayosoma? Towashi akasema, nitaelewa vipi pasipokuwepo mtu wa kunifundisha? Kwa hivyo kumbe ni lazima mtu afundishwe. Ni lazima mtu afundishwe. Unaweza ukasoma neno tu lakini usielewe. Unaweza usielewe kwa kweli kama usipopata mwalimu. Unaweza ukashika Biblia ukawa unasoma, likawa unasoma kama gazeti kwa sababu hujaeleweshwa, hujafundishwa. Towashi hivyo hivyo, alikuwa anasoma haelewi, na alikuwa anasoma habari za Yesu. Na ndio maana akasema, hebu niambie, kitabu hichi kinanena habari za nani? Ni habari zake mwenyewe aliyeandika au habari za nani? Filipo akaanzia hapo hapo. Biblia inasema akaanzia andiko hilo hilo kumfundisha. Kwa hivyo huyu ni mwanafunzi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 19, 18, 28, 19, mkawafanye mataifa. Kwa hivyo wawe wanafunzi. Filipo anachukua hiyo fursa ya kumfanya kuwa mwanafunzi kwanza, sio kumbatiza kwanza kwa kumnyunyizia maji, sio kumbatiza kwanza kama wanavyofanya makanisa ya mengine, kunyunyizia maji. Akamfundisha. Baada ya kumfundisha Filipo, wakawa wakienda. Biblia inasema hivi, Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji ni haya, nini kinachonizuia nisibatizwe? Waliyaona maji. Nikuulize kitu kimoja, unafikiri huyu towashi aliyekuwa anatoka Israeli anaenda Afrika ambapo ni Ethiopia, alikuwa hana maji kwenye bakuli? Alikuwa hana maji kwenye kikombe? Alikuwa hana maji ya kunywa ambayo angesema maji ninayo haya hapa uninyunyize kwenye kichwa? Maana yake nini? Walikuwa wanabatizwa kwa kudumbukizwa kwenye maji, na ndio maana wakaenda umbali mrefu na wanafika mahali Filipo anasema, towashi anasema maji yale pale. Waliona maji kwenye bonde, wakayaona maji mengi waliona maji mengi, akasema maji ni haya, kipi kinanizuia nisibatizwe? Filipo anamwambia nini? Filipo akasema 37, 8:37. Filipo akasema ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Hapa pia pamejengwa hoja ya wokovu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Imani yetu imejengwa hapo. Ndio maana nikasema mwanzo kuna misingi kadhaa ambayo imejengwa katika wokovu wetu. Msingi wa ubatizo umejengwa katika wokovu wetu. Msingi wa kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu umejengwa katika misingi yetu. Utaniuliza, Mungu alizaa, alikuwa na mke? Hizo ni lugha tu za majini yanauliza. Yanauliza katika sura ya 72 ya Qur'ani. Hao ni majini tu yanauliza. Lakini Mungu hakuzaa kwa mwanamke. Biblia inasema mwana wa Mungu haikuzaa kwa mwanamume na mwanamke. Na wala Yesu haitwi mwana wa Mungu alipozaliwa na Mariam. No, Yesu haitwi mwana wa Mungu alipozaliwa Mariam. Soma katika kitabu cha Mithali 8. Utaona ya kwamba Yesu alisema alikuwa na baba yake kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Yeye ndio aliyekuwa stadi wa kazi. Yesu hakuwa mwana wa Mungu alipozaliwa tu na Mariam. Yesu alikuwa mwana wa Mungu kabla ya kuzaliwa na Mariam. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu kabla hata ya kuzaliwa kwenye tumbo la mwanamke. Kwa hivyo Biblia inasema naamini ya kwamba, huyu Mkushi anasema naamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Hapo ndipo pamejengwa imani yetu. Na shetani ni mjanja kwa sababu anataka watu wasiamini, wasiwe na imani ya kupata wokovu. Ndio maana akaleta hoja za kusema ya kwamba Mungu hakuzaa na mwanamke. Kwa hivyo ni kweli kabisa Mungu hakuzaa na mwanamke. Anasema Mungu hana mwana wala hakuwahi kuzaa. Ni kweli kabisa Mungu hakuzaa na mwanamke, lakini Mungu alimzaa Yesu kwa neno. Yeye ni mwanaye aliyemzaa kwa neno. Yeye mwenyewe anasema leo hii wewe ni mwanangu, nimekuzaa. Kwa hivyo hata sisi tumezaliwa na Mungu, ingawa tumezaliwa na mwanamke, sisi ni watoto wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba yeyote asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa hivyo kuna kuzaliwa kwa maji, yani unazamishwa kwenye maji, unatoka unakuwa mpya, unakuwa mtoto mchanga ambaye hutendi dhambi tena. Alafu kuna kuzaliwa kwa Roho, unakuwa mtoto wa Mungu sasa, kwa sababu umeungana na Yesu. Kwa hivyo hapo huwezi kusema kwamba wewe umezaliwa na Mungu, umekuwa mtoto wa Mungu, kwamba umezaliwa Mungu alikuwa na mke akakuzaa. No, unazaliwa kutokana na kila ambacho Mungu ameagiza, yani kubatizwa kwa maji na kuzaliwa kwa Roho. Katika fungu la 38 katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8 fungu la 38, Biblia inasema akaamuru lile gari, nani? Towashi Mkushi, akaamuru lile gari lisimamishwe, lisimame. Wakatelemka wote wawili majini. Wewe unayebatiza mtu kutumia kikombe, unachukua maji unamnyunyizia, unachukua kakibakuli unajaza maji unamnyunyizia, huo ubatizo umeutoa wapi? Umeutoa kwa baba wa uongo ambaye ni Shetani, ambaye alitengeneza hila hizo za kuhakikisha watu wanakosa uzima wa milele. Lakini ubatizo wa kweli tunaohubiri, tunahubiri haya si kwa kutaka kitu chochote kwako. Tunataka ufikirie uzima wa milele. Hatuhubiri haya kwa kusema mtu. Sisi tunahubiri haya kwa kusema ukweli, kwamba ubatizo wa kweli ni kuzamishwa kwenye maji mengi, ufe na kufufuka pamoja na Kristo. Ndio maana Biblia imesema katika kitabu cha Warumi kwamba tulikufa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye, tulizikwa kupitia ubatizo pamoja naye, tukafufuka katika mauti yake pamoja naye. Kwa hivyo unavyobatiza watoto wadogo na kubatiza watu wazima kwa kutumia maji ya kwenye bakuli, unawafungia. Ubatizo ni kuzikwa kabisa na kupotea, mtu asionekane, alafu anatoka.
Katika fungu la 38 akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Akambatiza kwenye nini? Biblia inasema kisha walipopanda kutoka majini, walipanda kutoka majini, walitelemka wakaenda majini. Baada ya kubatizwa Filipo, wakapanda kutoka majini. Kwa hivyo hakuna ubatizo wa kunyunyiza, hakuna ubatizo wa kumwagia mtu maji mahali, hakuna ubatizo wa kumkojolea muumini, hakuna ubatizo wa kumchapa fimbo muumini, hakuna ubatizo wa kuruka moto. Yote hayo ni maubatizo ya shetani kuhakikisha watu wanafungiwa uzima wa milele. Filipo na towashi walitelemka majini, akabatizwa na wakatoka majini. Hakuna mahali Biblia imesema kwamba ubatizo huu umeisha, tunaleta ubatizo mwingine kutoka Rumi. Hakuna. Hakuna. Ubatizo utabaki pale pale. Wewe unayebatiza na ulibatizwa ubatizo wa namna hiyo, huo ubatizo ni batili kwa jina la Yesu. Hakuna kufata mapokeo, tunafata Biblia. Hakuna kufata mambo ya Rumi, tunafata neno la Mungu. Hakuna kufata maagizo ya Papa wala maagizo waliokaa pale Nikea wakasema kwamba iwe iwe hivi iwe hivi hivi. Tunafata Biblia. Biblia na Biblia peke yake. Martin Luther alisema mambo ya binadamu yananichanganya, mambo ya watu yananichanganya, nitafata Biblia na Biblia peke yake. Mungu akubariki sana unapoamua kuchagua ubatizo wa kweli wa kuzamishwa kwenye maji. Na kama ulibatizwa mtoto mdogo, chukua hatua ubatizwe ubatizo wa kweli. Namba zetu zinapita hapo kwenye mtandao huu wa kijamii hapo YouTube. Endelea kupiga namba hizo na utapata huduma ya ubatizo wa kweli, nawe utampokea Yesu kweli kweli na utapata wokovu. Yesu yuko karibu kurudi, na ndio maana tunausema ukweli ili usikutwe kwenye dhambi ukiwa umekalilishwa ya kwamba wewe ulibatizwa. Ninakuombea na sasa ninakwenda kuombea. Mungu akubariki. Fumba macho yako mahali ulipo, nyosha mkono wako kwa imani, ukapokee nguvu za Bwana na ukafanye kazi, na Roho akafanye kazi ndani yako, nawe ukaokolewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kusema nasi sisi watoto wako. Ninakushukuru umenitumia kama chombo kuwafundisha watoto wako kwamba ubatizo wa kweli ni mmoja. Kama ulivyosema katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 5, Bwana ni mmoja, imani ni moja na ubatizo ni mmoja. Hakuna batizo nyingine nyingi, ubatizo ni mmoja. Nasi umetufundisha ya kwamba tunapaswa kubatizwa kwenye maji mengi, na si kubatizwa tu kwenye maji mengi, palipo na kweli. Wale ambao wamekanyaga kweli na wanabatiza watoto wako, wamewabatiza ubatizo bandia, wamewanywesha mvinyo ya ghadhabu yako, wamewanywesha mafundisho ya uongo, wakawabatiza watoto wako wachanga, wakawanyunyizia watu kwa maji kwenye paji la uso, wakawaaminisha ya kwamba wamebatizwa. Lakini Biblia imetuambia katika kitabu cha Warumi kwamba kubatizwa ni kuzikwa na kufufuka. Baba, kamsaidie mtoto wako anayefuatilia. Baba, msaidie mtoto wako anayetufuatilia sasa, akapokea Roho wako, akafanya matengenezo na akabatizwa ubatizo wa kweli. Yesu, unapokuja kuchukua watoto wako, na yeye awe sehemu yako. Lakini ninaomba kwa ajili ya mama yule ambaye ameteswa na ugonjwa kwa miaka mingi, nguvu yako akapokee nguvu yako ya uponyaji. Mama yule akaponye, akaponywe shida yake, akaponywe shida yake na changamoto yake, akaponywe maradhi sugu, akaponywe uvimbe, akaponywe kansa, akaponywe magonjwa ya kutisha ambayo yamemsumbua katika maisha yake. Yule ambaye ameparalyze na ananisikiliza, nguvu yako ikamfuate na ikamponye mahali hapo alipo. Yule ambaye ananisikiliza na amesumbuliwa na tezi dume, tezi likaondoke kwa jina la Yesu. Moto wako ukatafune tezi likaondoke katika afya yake, ikawe salama katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa wale ambao wamehangaika katika hali za uchumi, wamefungwa na wachawi, wamewekewa mahirizi mahali fulani, wamesomewa visomo vya majini, Baba, wakafunguliwa katika jina la Yesu Kristo, wakafanikiwe, wakabarikiwe.